Naam, katika mujmal wa as-salawati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwanza tunaisajili hii hapa, Allahumma salli ala khairi khalaiq. Miongoni mwa siyaghi mbalimbali za kumswalia mtume ni hii hapa, na ina faida yake. Tutatazama faida itokanayo kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, lakini wacha tuyasome maneno haya jinsi yalivyo na faida na tafsiri yake. Ukurasa ni ukurasa wa 143 katika Alfaslu Arrabiu, siyaghu salawati ala nabii, matamshi mbalimbali ya kumswalia mtume, kumswalia mtume kwenye kila usiku wa Aljumaa na mchana wake, ama kila iitwayo siku na mchana na usiku wake. Allahumma, mola wetu, salli, mswalie, ala, juu ya khairi lkhalaiki, mswalie mtume ambaye ndiyo mbora wa viumbe vyote, lakini wa afdhalil bashari, ndiyo mbora wa wanadamu wote, bashari wenye ngozi, wanadamu wote wenye ngozi. Shafii, mwenye sifa ya kuwaombea al-umma, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawaombea umma wake yaumu alhashri, siku ya mafufuko, kwa maana siku ya Kiyama, wa nashri, na matawanyiko. Sayyidina, ni sayyidi wetu, mtukufu wetu, maulana, bwana wetu, Muhammadi nabiyil ummi, mtume mwenye sifa ya kutojua kilichoandikwa. Annabiyul ummi, mtume mwenye sifa ya kutojua kilichoandikwa, ukimwandikia ajui, ila atakusomesha kile ambacho sawa hakijaandikwa pahala popote. Wala alihi wasabi, najua hali zake na masaba, biadadi kulli shay'in maalumatika, kwa idadi ya kila kitu kilichopo duniani ambacho kwacho kinafahamika. Kwa hiyo kwa idadi ya viumbe vyote duniani unavyovifahamu Mwenyezi Mungu, swala ziwe na idadi hiyo. Wasalli ala jamii al-anbiya, na rehma na amani swalia ya Rabbi viumbe vyote katika mitume na mursalina, mitume anbiya na mursalina, wala malaika wa ala malaikatika almuqarrabin, najua malaika wote wa karibu, wala ibadika salihin, najua waja wako wema, birahmatika ya arhamar rahimin. Anas anatuambiaje? Man qaraa hadhihi sala, mwenye kusoma swala hii maratan wahid, mara moja tu, salli ala khairi lkhalaik wa afdali lbashari wa shafii lumma yaum lhashri wanashri sayidina wa maulana Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بعدد كل شيء معلوماتك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Mara moja kama hivi, nini kinatokea? Kataba Allahu lahu thawaba hijjatan maqbula, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za mtu aliyokwenda hija, hija ikakubalika. Sio umekwenda hija tu ukarudi hujakubalika, hija iliyokubalika kwa swala hiyo moja tu. Sasa unaweza kuwa unakwenda hija kila wakati, thawabu zake unazipata ukiwa hapa hapa, sawa, ulipo, yani hapo hapo uliko Ngarenaro, kona ya Nairobi, Mwanza, sijui Nyegezi, sijui Mabanzi, Dar es Salaam, sijui Manzese huko, sijui wapi Mombasa, sijui wapi Singida, sijui wapi Midodomia na pengineko katika dunia hii. Wa thababa man a'taqa rakaba, na thawabu za mtu aliyomwacha mtumwa, min waladi Ismail alayhi salatu wassalam, raqaba, kwa kuanzia mtoto wa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Wayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu aseme, ya malaika hadhihi abdu. Hadithi hiyo kwamba mtu mwenye kumswalia mtume kwa swala hiyo, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hadha abdu, huyu ni mja wangu, min ibadi, katika waja wangu, akthara salata ala habibi, amekuwa ni mwingi sana wa kumswalia mtume, Rafiki yangu kipenzi changu Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa wa'izati wajudi, kwa uweza wangu sawa sawa na upatishaji wangu ama bidii yangu, jalali na utukufu wangu wa majidi, sawa na ubora ama utukufu wangu, artifai, sawa na uwezo wangu. La a'taituhu bikulli harfi, nitampa kwa kila idadi ya herufi ambayo salla ala habibi, amemswalia Mtume Muhammad. Qasran fil janna, nyumba peponi nitampa. Wa la ya'tiyanni yawma alqiyama, na atakuja au atanijia mimi siku ya Kiyama, tahta liwai alhamdi, chini ya bendera ya alhamdi, wa nuri wajhihi, na nuru ya uso wake, kalqamari laila albadhiri, iking'ara kama vile nyota, kama vile mwezi wa siku ya Badiri 14 kumi na ngapi, inang'ara sana. Wakafuhu, na vidole vyake, fikafi habibi, vikiwa vimekamatana na vidole vya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha, mtume huyu. Lakini hadha liman qalaha fi kulli yawmin, yote haya ni faida ya mtu anayeyasema maneno haya katika swala hii kila siku, au mchana au usiku, au fi laila aljuma, ama usiku aljuma, ama mchana wake wa aljuma. Lahu hadha alfadlu alazim, kwake yeye pana ujira mkubwa ataupata. Wa man qara ila akhir umri, mwisho mwa umri wake mtu akayasoma maneno haya, kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummu, anafariki inakuwa hana madhambi mfano wa siku aliozaliwa na mama yake. Wayakhruju min ad-dunya ma'al iman, duniani anatoka akiwa ni mtu mwenye imani. Wayahshuruhu ma shuhadai, Mwenyezi Mungu atamfufua pamoja na watu mashahidi siku ya Kiyama. Faida ya kumswalia Mtume Muhammadi, lakini kwa swala hii, Allahumma salli ala khairil khalaiqi wa afdalil bashari wa shafi'il umma yawma al-hashri wan nashri sayyidina maulana Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بعدد كل شيء معلوماتك، وصل على جميع الأنبياء المرسلين ولا عبادك ولا ملائكة المقربين ملائكتك المقربين ولا عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ukiswalia mtume kama hivi mara moja, basi yote kama hivi leo wakati kama huu nimeyafanya haya, basi tayari shekhe, tayari nimeshapata. Je, tuondoke na suyaki zingine.